Kwa nini kuku wangu wanadumaa? Kwa nini kuku wangu wanadumaa? Karibu Wonders Farm TZ, ubora na uaminifu. Na nataka tujifunze pamoja. Jambo hili ni jambo ambalo ni la msingi sana kila mfugaji uweze kufahamu. Na inawezekana wewe ni moja ya wafugaji ambao wana swali hili na umekuwa ukijiuliza, kwa nini kuku wangu wanadumaa? Unachukua vifaranga, unawalea, unawalisha vizuri, au unashangaa kati yao wengine wanakuwa wakubwa, wengine hawakui kabisa au wanadumaa kabisa. Hili somo kilichonichochea kuweza kulileta hapa ili wengi waweze kujifunza ni baada ya kupata feedback kwenye moja ya mteja kati ya wateja wengi ambao ninawahudumia. Kuna wateja wawili waliwahi kunipa feedback ya udumavu kwenye kuku wao. Wa kwanza alikuwa amechukua vifaranga 100 wakiwa na umri wa mwezi mmoja. Wote wamekuwa vizuri, lakini mmoja hakukua vizuri, alidumaa. Kwa hiyo kwenye vifaranga 100, vifaranga 99 walikuwa imara, lakini kifaranga mmoja alionyesha dalili za udumavu. Lakini huyu mwingine alichukua a lot, ilikuwa ni kuku wengi, nafikiri si 300 wanafika, lakini kati ya hao akaona kwamba kuna kuku kama 35 ambao wanaonyesha hali ya udumavu baada ya kuwalea kwa muda mrefu. So nilijaribu kumuonyesha sababu zilizopo na nikaona ni muhimu kila mmoja uweze kujifunza, kwa sababu bila shaka wafugaji wengi wanakutana na changamoto hii. Kwa nini kuku wangu wanadumaa? Kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza kupelekea udumavu kwa kuku. Na by the way, tunapozungumzia kudumaa kwa kuku ni ile hali ya kuku kushindwa kukua kwa wakati. Anapoteza hamu ya kula, anajitenga na wenzake, anachelewa kuota manyoya na dalili nyingine kama hizo. Sasa tuende moja kwa moja kwenye sababu. Sababu ya kwanza ni lishe duni au isiyo sahihi. Lishe duni au isiyo sahihi. Lishe ili iwe sahihi inapaswa kuwa na virutubisho vyote, hilo ni jambo la kwanza. Na jambo la pili, inapaswa kutolewa kwa wakati. Kuku anapaswa kula kwa ratiba, hapaswi kula kiholela. Hutakiwi kufanya overfeeding kwa kuku pia. Kukosa protini ya kutosha, kwa mfano starter inatakiwa iwe na 20% to 22% ya protini. Kukosa vitamini na madini, hasa vitamini A, vitamini D, vitamini E, B complex, calcium na phosphorus. Hivi vikikosekana kwenye chakula unachowapa kuku kunaweza kuchangia udumavu kwa kuku wako. Lakini kulishwa chakula cha kuku wakubwa mapema sana, unakuta mtu analazimisha kuwapa kuku grower wakati bado wanatumia starter. Kulishwa chakula cha kuku wakubwa kinaweza pia kuchangia udumavu. Chakula wakati mwingine unakuta kimeharibika au kimekaa muda mrefu, tayari kinakuwa na sumu au fungus, aflatoxin inakuwa kwenye chakula. Aflatoxin ikiwepo kwenye chakula, manake kuku anapokula lazima atapata madhara na anaweza akadumaa. Sababu ya pili, maji yasiyo safi na uhaba wa maji. Baadhi ya wafugaji hufikiri kuku anakunywa maji hata machafu. Unaona hata maji ni machafu, ameoshea kitu, ametoka jikoni na nini, wanaweka kwenye vyombo vya kuku. Hapana, unakuta vingine vina mafuta mafuta yale ya chakula, wengine ni makombo. Maji yasiyo safi na uhaba wa maji, manake kutokumpa maji kwa wakati kuku kunaweza kumchangia pia kudumaa. Maji machafu huleta magonjwa ya tumbo. Kukosa maji hata kwa masaa machache husababisha stress na inaweza kupelekea udumavu. Sababu ya tatu, baridi au joto kupita kiasi. Baridi au joto kupita kiasi kwenye banda. Wiki ya kwanza vifaranga wanahitaji 32% to 30, I mean, no, centigrade, 32 centigrade to 35 centigrade. Wapate hiyo joto liwe na 32 hadi 35. Baridi ni hatari sana kwa vifaranga na hivyo hufanya vifaranga watumie kile chakula wanachokula kujipasha joto badala ya kukua. Kwa hiyo joto likiwa kali pia wanashindwa kula vizuri, wanakuwa na stress na hiyo inaweza kuwafanya wakadumaa. Lakini sababu ya nne ni magonjwa, kushambuliwa na magonjwa mara kwa mara, coccidiosis huchangia kudumaa, kuhara, manyoya kusimama, minyoo ya tumboni, Maambukizi ya bakteria E. coli na kadhalika, kukosa ratiba sahihi ya chanjo. Unakuta mtu badala ya kuwapa kuku chanjo ndani ya zile siku 7, kwamba ni siku ya 7, mwingine anatoa siku ya 4, mwingine anatoa siku ya 10, anakuwa hafuati ule utaratibu wa kutoa chanjo. Lakini wakati mwingine unakuta umetoka kuwapa kuku chanjo, unawapa antibiotics, hiyo pia huweza kuchangia udumavu, na sio udumavu tu, wakati mwingine hata vifo vya ghafla. Lakini sababu ya tano ni msongamano bandani, overcrowding. Vifaranga wengi unaweka kwenye eneo dogo, wanabanana, wanagombania chakula na maji, stress huongezeka na wadogo hubaki nyuma. Unakuta wote hawawezi kula kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ruhusu banda lako liwe na nafasi ya kutosha na kila kifaranga aweze kula bila kuzuiliwa na kifaranga mwingine. Sababu ya sita ni usafi duni wa banda, au tunaweza kusema uchafu bandani. Kinyesi kukaa muda mrefu, unyevu mwingi kwenye banda, magonjwa, harufu ya amonia huathiri mapafu na ukuaji wa kuku. Kwa hiyo zingatia sana usafi. Na sababu ya saba ni ubora wa vifaranga. Vifaranga waliotoka kwa wazazi dhaifu huwa dhaifu. Kwa hiyo mayai yaliyochochewa vibaya au incubator isiyo na mazingira sahihi inaweza kusababisha pia vifaranga wakatoka ambao tayari walishaanza kudumaa toka wakiwa kwenye yai. Zingatia ubora wa vifaranga, unanunua wapi, ni muhimu sana, kwa sababu vifaranga pia wanaweza ukawa umeshanunua kifaranga ambaye alishaathirika au wazazi wake wamedumaa, hakuna namna yeye anaweza kuwa bora. Sababu ya nane ni kutopata virutubisho vya ziada. Kutokupata virutubisho vya ziada, zile extra nutrients, kukosa multivitamins hasa siku za mwanzo baada ya stress, chanjo, kusafirishwa bila vitamin support, glucose. Ni muhimu ukajiwekea utaratibu wa kuwapa vitamins, na hapa kila mmoja jaribu kuhitaji kupata msaada kwa mtaalamu ili uweze kutoa chanjo, vitamins na antibiotics kwa uzuri na kwa utaratibu ule. Lakini sababu ya tisa ambayo sasa ni ya muhimu zaidi, na hii nitaizungumza kwa undani, ni kuchanganyiwa dawa ovyo. Kutokuwepo kwa utaratibu mzuri wa chakula, dawa nyingi au zisizo na sababu. Mtu tu akisikia mtaalamu hajaangalia kuku akajua exactly anahitaji kupewa dawa gani, mtu anabuni tu au anamuuliza mfugaji mwenzake, anamtajia dalili moja tu. Sasa kuna magonjwa dalili zinaweza zikafanana, lakini walau ufahamu dalili tatu au nne ambazo kuku anazo. Antibiotics and considos watu wanawapa kuku hovyo hovyo, huharibu bakteria wazuri wa tumboni, lakini kuku hushindwa kumeng'enya chakula vizuri, matokeo yake hudumaa, na hata kama chakula kipo. Kwa hiyo kubadilisha dawa mara kwa mara bila mpangilio, leo antibiotic, kesho vitamins, kesho tena dawa nyingine, huleta stress ya mwili kwa vifaranga, huchelewesha na kukatisha chakula, kuku kuchelewesha pia na kukatisha chakula husababisha pia kuku dumaa. Kuku akikosa chakula kwa muda mrefu, hasa vifaranga, wakati mwingine wanapopewa tena mwili tayari umeingia kwenye hali ya kudumaa, kwa hata uwalishe vipi hawawezi kunenepa. Ukuaji hauwi sawa tena na mwanzo. Kutokuwa na ratiba pia ya kudumu, muda wa kula kubadilika kila siku, maji wakati mwingine yapo, wakati mwingine hakuna, huathiri sana mfumo wa ukuaji. Utaratibu sahihi unaoshauriwa: dawa zitumike tu kwa sababu maalum, ugonjwa au ratiba ya kinga. Baada ya dawa, multivitamin na probiotic wapewe. Chakula kiwepo wakati wote kwa vifaranga. Aina ya chakula ibadilishwe kwa mpito, gradual change. Wamemaliza starter, waje grower, waje finisher. Kwa uzoefu wa wafugaji wengi, kuku wanaodumaa kwa sababu hii wanakuwa hai, hawafi, lakini hawakui. Hawakui, wanatumia muda mrefu, hawakui, wanakuwa ndo hapo. Na anaweza akafika mahali na yeye akataga, lakini tayari inakuwa ni kizazi cha kuku ambao ni dumavu au wamedumaa. Niambie nini ambacho umejifunza na ungependa kujifunza zaidi kwa namba ya simu WhatsApp +255.